Kwingineko ni kwamba nchi hii haikaribii kupunguza idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 huku watu 413 zaidi wakithibitishwa kuwa na ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 77,785 jumla ya idadi ya visa vya maambukizi hapa nchini. Wizara ya Afya imesema kuwa katika kipindi hicho hicho watu 12 zaidi wameaga dunia kutokana na virusi hivyo na kufikisha 1392 jumla ya vifo nchini.
Kati ya visa 413 vipya vya maambukizi ya COVID-19 vilivyonakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 229, Mombasa ina visa 14, Kiambu visa 22, Busia visa 18, Uasin Gishu visa 15, huku Kajiado ikiwa na visa 12 vipya. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa wagonjwa 396 wamepona ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita, ambapo 326 walikuwa chini ya mpango wa utunzaji wa nyumbani, huku 70 wakiruhusiwa kuondoka kwenye hospitali mbalimbali nchini. Jumla ya idadi ya wagonjwa waliopona nchini ni 51,903. Wagonjwa 12 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 1392 jumla ya idadi ya vifo nchini. Serikali ya kitaifa imesema kuwa wagonjwa 1182 wamelazwa katika hospitali mbalimbali nchini, huku 7142 wakiwa chini ya utunzaji wa nyumbani. Wagonjwa 52 wako kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi, ambapo 32 wanatumia mitambo ya upumuaji huku 16 wakipewa hewa ya oksijeni. Wakati huo huo, shirika ya makanisa nchini ya kundi la Kubali wanataka bima ya kitaifa ya matibabu ibatilishe uamuzi wake wa kutofadhili matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Kundi hilo limeanzisha mpango wa kufaidi wa Kenya, kampeni ya Kubali inayonuiwa kuwapa mafunzo viongozi wa makanisa ili kutoa usaidizi wa kiakili na kijamii na vifaa kwa watu maskini katika jamii. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1.